Sanitizer ĩno ĩra kwenda kuma ĩndĩ. Oh, ila namba sanitize ĩndĩ. Yeah. Changu tu ni kuwashukuru mafans mahali muko kwa kuendelea kusupport talent yangu. Chenye tu naweza waambia wasee hapa nje, hapa nje ni kunguri. Chenye kiko tu msee ni kung'ang'ana maisha, tuepukana siasa za hapa na pale, tunaona ma politician wanatubeba ufala. Ndio sababu nimeamua tu nikamjuu niendelee ku encourage my youth wasipoteshwe. Najua hapa nje kuna venye ama politician wanatubeba ufala. Mtu anakuja anapiga miaka yake 5, after miaka 5 anaanza kusema anataka kurudi kwa kiti, juu amefanya nini? Hatujui alitenda nini. Sasa ndio mayouth nawaambia, ukienda pale kuvote, wewe jua your vote, your future. Your future, your vote. Sasa namaanisha nini? Kiongozi mwenye umemchagua ndio maisha yako. Ukichagua kiongozi, usichague kujua amekupatia pesa. Na si ati na kampeni ya mtu fulani. La. Mi siko na sina haja. Changu tu ni kuambia wasee, tutake hii kitu serious, si kubeba ufala. Serikali ni yetu. Kenyatta alituokoa, akaunda serikali. Moi akaendeleza. Uchumi akainua, barabara akajenga, mashule akajenga. Baadaye Kibaki akatenda yake. Sasa tuko na Uhuru kama raisi, na yeye amefanya yake. 2022 imewadia. Sasa nawaambiaje wasee? Mi nawaambiaje wasee? Changu, vijana tumechoka kubeba ufala kama mbuzi. Wanajipiga vifua, sijui nitafanya nini, barabara nitawajengea, nitapeana scholarship kwa wanafunzi, hospitali nitajenga kila mahali, nitapigania haki za kila mmoja. Yeah, ni kweli. Lakini nini? Wajinga walikwisha Kenya, vijana hawana ajira, wanasiasa midomo kama kasuku, huku wananchi wakiumia. Jamani, tubadili msimamo, watu wa Kenya, tukachagua viongozi. Yeah. Tu ni hivyo, maviewers wangu wote mahali mko, mi nataka kuambia, miaka 5 imekwisha, tunarudi kwenye ballot, tunarudi kwenye ballot. Wanadai tano tena. Ala, vijana hawataki upuzi, enda nyumbani mapema, sisi tumechoka. Ala, nashangaa viongozi tulichagua wamefanya nini? Sasa wanadai tano tena, hakuna cha maana cha kujivunia. Wao wanajipiga vifua, sijui nitatenda nini. Baada ya miaka 5 nitabadili Kenya. Mi nawaambia mayouth, tukae tukiwa macho, tufunue akili. Nchi imebadilika, mawazo yetu ndio yatafanya tubadili Kenya. Mi nafika kikomo.